Kulikuwa na maandamano katika kaunti ya Narok baada ya mzozo kati ya Naam, kulikuwa na maandamano katika maeneo ya Narok mapema hii leo na kutokamana na mzozo kati ya wafuasi wa chama cha Jubilee na wale wa chama cha Mashinani. Mwanahabari mwenzangu kutoka maeneo hayo ameweza kututumia taarifa ifuatayo.
We will not be coward. We will not be intimidated because we want to demand the reasons why that person has not been arrested. We demand the arrest of Ngong because of this killing.
Kama mtu anafikiria hii uongozi wa Emurua Dikirr sio lazima ibadilishwe, sio huyo mtu sio lazima auliwe. Kama anataka uongozi wa Emurua Dikirr ibadilishwe, mtu unashawishi mtu, unaomba kura mtu, unaeleza ile maneno unataka mpaka akubali akuje upande wako.
Hii maneno tunachukua kwa uzito sana, tunachukua kwa uzito. Na nikiwa governor, mimi mwenyewe nitaongea na hii security committee. Kama iko shida, nitaambia director ya CID atume uchunguzi hapa. Nitaambia director ya CID, nitaambia IGP, Inspector General of Boinnet, hiyo maneno na hiyo hatua must be taken within 24 hours.
Na mtazamaji, tunaarifiwa kwamba mtu mmoja alifariki kutokamana na maandamano hayo ambayo yalifanyika katika sehemu hiyo. Katika taarifa